Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Tazama, tazama, Mungu ndiye anayenisaidia, Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu.
Wapendwa taifa la Mungu, ni Dominika tena ya 16 ya mwaka A wa Kanisa, ambapo Wakristo wote tunaalikwa kuweza kutafakari makuu ya Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Pilika pilika zetu za maisha, basi tunakaa chini na kutafakari namna gani ambavyo Mungu tunapaswa kumshukuru kwa yote aliyotutendea, maana si kwa nguvu zetu wenyewe bali ni kutokana na neema na baraka zake. Basi kwa upande wa masomo yetu, somo la kwanza ni la kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 12 aya ya 13 na aya ya 16 hadi aya ya 19. Somo la pili ni la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya ya 26 hadi aya ya 27. Na somo la tatu ni la Injili takatifu ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 13 aya ya 24 hadi aya ya 43. Tusikilize Injili takatifu. Yesu aliwatolea mfano akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Baadaye majani ya ngano yalipomea na kuzaa, yakaonekana na magugu. Watumwa wa mwenye nyumba wakaenda wakamwambia, Bwana, hukupanda mbegu njema katika konde lako? Limepata wapi basi magugu? Akawaambia, adui ndiye aliyetenda hivi. Watumwa wakamwambia, basi wataka twende tukayakusanye? Akasema, la, msije mkakusanya magugu na kuzing'oa ngano pamoja nayo. Viacheni vyote vikue hata wakati wa mavuno. Na wakati wa mavuno nitawaambia wavunao, yakusanyeni kwanza magugu, myafunge matita matita, mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Akawatolea mfano mwingine akisema, Ufalme wa mbinguni umefanana na punje ya haradali aliyoitwaa mtu akaipanda katika shamba lake, nayo ni ndogo kuliko mbegu zote, lakini ikiisha kumea huwa kubwa kuliko mboga zote, ikawa mti, hata nyuni wa angani huja na kukaa katika matawi yake. Akawaambia mfano mwingine, Ufalme wa mbinguni umefanana na chachu aliyoitwaa mwanamke akaisitiri ndani ya pishi tatu za unga, hata ukachachwa wote pia. Hayo yote Yesu aliwaambia makutano kwa mifano, wala pasipo mfano hakuwaambia neno, ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyositirika tangu awali. Kisha Yesu akawaaga makutano akaingia nyumbani. Wanafunzi wake wakamwendea wakasema, tufafanulie mfano wa magugu ya kondeni. Akajibu akasema, azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu. Lile konde ni ulimwengu. Zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu.
Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi. Mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi kama vile magugu yakusanyavyo na kuchomwa motoni, ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Mwana wa Adamu atawatuma malaika zake, nao watakusanya kutoka katika ufalme wake machukizo yote na hao watendao maasi, na kuwatupa katika tanuru ya moto, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Ndipo wenye haki watakapong'aa kama jua katika ufalme wa Baba yao. Mwenye masikio na asikie. Injili ya Bwana. Ndugu wapendwa, Injili ya leo ni mwendelezo wa tulioisikia Dominika iliyopita, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha kwa mifano inayoendana sambamba kabisa na hali ya maisha ya kila siku ya Wayahudi kuhusu kilimo, shughuli za nyumbani, kama vile ambavyo tumesikia mwanamke akiwa katika upishi na mambo mengine kadha wa kadha ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa akifundisha kwa mifano ili wenye hekima wapate kuelewa, walio wanyenyekevu wapate kuelewa. Na wapate kuelewa kuhusu nini? Katika sehemu nyingi Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa akitoa mifano ili wateule wapate kuelewa juu ya ufalme wa Mungu, wanyenyekevu wapate kuelewa habari za ufalme wa Mungu, na wenye kuurithi au wananchi katika ufalme huo au utawala wa Mungu au wateule ni wa namna gani ambao wanaalikwa kuweza kushiriki, au mwisho wa nyakati ni watu gani ambao wanatakiwa wawepo katika ufalme huo wa Mungu. Mimi na wewe ndugu zangu, sote tunapata mwaliko wa kuishi vile ambavyo Kristo anatupa lugha ya picha katika mifano yake. Na kwa namna ya pekee, maana yake kuna nafasi fulani katika mifano yake ambayo tunaichukua, tunavaa uhusika fulani. Kwa mfano huu uliotolewa katika Injili tuliyoisikia, tunaona kabisa Kristo anatufafanulia kwamba azipandaye zile mbegu njema ni mwana wa Adamu, lile konde ni ulimwengu, zile mbegu njema ni wana wa ufalme, na yale magugu ni wana wa yule mwovu. Yule adui aliyeyapanda ni Ibilisi, na mavuno ni mwisho wa dunia, na wale wavunao ni malaika. Basi tunaona kila mmoja anaweza kujiona yupo katika nafasi ipi, anavaa uhusika upi katika mfano wa Kristo. Kwa ndugu zangu, mfano wa Dominika iliyopita ulikuwa unahusu mpanzi aliyepanda mbegu zilizoangukia sehemu tofauti tofauti na huku zikiwa za aina tofauti tofauti ya udongo. Aina hizo tofauti za udongo zikimaanisha aina tofauti za watu walisikiao neno la Mungu, na kila mmoja analipokea kwa namna yake. Lakini mfano wa leo ndugu zangu, udongo ni dunia au kanisa, na katika udongo huo kuna aina tofauti ya vitu au watu, na wanakuwa pamoja, yaani ngano na magugu. Huu ni mfano ambao una uhalisia kwa Wayahudi kuwa wakipanda ngano inavyoanza kukua na magugu yanayofanana na ngano huchipua pia kiasi cha kutoweza kutofautisha. Ukijaribu kuyatoa hayo magugu unaweza kutoa na ngano pia, maana mizizi inakuwa imepishana pishana huko chini ya ardhi. Hivyo mkulima huacha vikue pamoja Na hapo baadaye wakati wa mavuno ndio hutenganisha. Mfano huu, ndugu zangu, unatukumbusha ukweli kuhusu namna gani Mungu alivyo katika maisha yetu sisi wanadamu pamoja na kanisa lake. Wimbo wa katikati ambao unatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 86 aya ya 5 hadi ya 6 na aya ya 9 hadi ya 10 na aya ya 15 hadi aya ya 16 unatudhihirishia kweli Mwenyezi Mungu ni mwema na yupo tayari kusamehe. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu ni mvumilivu kwetu sisi wanadamu, kwa maana anawaruhusu wenye haki na waovu kuishi pamoja, lakini wote wanaishi kwa neema yake. Ndugu zangu, hii ndiyo hekima ya Mungu. Fikiria tu maajabu yake namna yalivyo. Kwa kuwa iwapo wanadamu hawasadiki ya kuwa umekamilika katika uweza wako, Mungu anadhihirisha nguvu zake, tena anajishughulisha na wale wasiokiri kweli hiyo, anaifadhaisha jeuri yao. Lakini desturi ya Mungu, ndugu zangu, inauzuia hata uweza wake na kuhukumu kwa upole na kututawala kwa uvumilivu mwingi. Yaani uweza wake anao, lakini tena wakati wowote pale atakapo anaweza kuutumia. Yote ukirejea kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 12 aya ya 17 hadi aya ya 18. Tunajifunza ni namna gani Mwenyezi Mungu alivyo jawa na wema, upole, upendo na msamaha kwa wanadamu. Na huo ndio uvumilivu wake. Hakika Mungu angekuwa anatuhukumu kama ambavyo wanadamu tuwazavyo au tunenavyo na tutendavyo kwa wenzetu, hakuna ambaye angesalimika. Ndugu zangu, tuiishi hekima ya Mungu maishani mwetu. Kuna wakati tunampangia Mungu cha kufanya kwa kutamani au kuwa na shauku ya jambo fulani litokee, huku tukijawa na chuki, hasira, ujeuri, kiburi, ili hali tu ufarijike pale ambapo unamuona adui yako anateseka. Au hata katika kuomba kweli, ndugu zangu, tunahitaji sana kuwa na subira. Ni faraja kubwa na inatia moyo kujua kuwa Mungu wetu ni mvumilivu na hana papara kama wanadamu namna tulivyo. Ndugu zangu, haki ya Mungu na hukumu yake vina usawa kwa kila mmoja. Kuhusu kanisa, ndugu zangu, ni begi linalobeba mchanganyiko wa watu, yaani ngano na magugu vinakuwa pamoja, na hilo ndilo kanisa la Kristo ambalo ni shule ya wokovu. Hii ni shule ambayo ina lengo la kumkomboa kila mwanadamu kutoka katika hali ya dhambi. Kwa ndugu zangu, wema, msamaha na uvumilivu wa Mungu vinatufundisha ni namna gani ya kuishi pamoja, maana hakuna mwanadamu aliye mkamilifu. Licha ya uwepo wa magugu katika kila kizazi, lakini kuna mavuno ya watu ambao hutaka kumjua Mungu, kumpenda, kumtumikia na kuwa na furaha naye. Hivyo tuombe neema ya Mwenyezi Mungu itusaidie tuweze kuiga mfano wa Mungu katika maisha yetu ili tuweze kuishi na wenzetu kwa amani, furaha na upendo. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu.